Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na kusogezea hatua kwa hatua taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika hatamu. Kwanza kabisa nikwambie, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa nchi yake sasa inastahili kuchukua hatua zaidi ya kujilinda tu dhidi ya mashambulizi ya Urusi na badala yake inastahili kushambulia ili kuweka shinikizo. Akizungumza kwenye hotuba video ya kila jioni kupitia mtandao wa Telegram, Zelensky anasema Putin wa Urusi haelewi chochote isipokuwa mamlaka na shinikizo. Matamshi haya ya Zelensky yanakuja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amekuwa akitafuta suluhu ya kufikisha mwisho mzozo huo, aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social kuwa ni vigumu kushinda vita iwapo hautoivamia nchi ya yule aliyekuvamia. Ukraine ilifanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye eneo la Kursk mwaka jana, ila uvamizi huo haukudumu kutokana na mifumo mizuri ya kujilinda ya Urusi. Na nikwambie pia, Zelensky anasema pia yuko tayari kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini kwa sharti kwamba nchi yake ipate dhamana ya kiusalama. Vile vile, nia ya wanasiasa kupeleka wanajeshi wa Ujerumani nchini Ukraine inaashiria utayari wao kujiunga na vita. Sevim Dagdelen, mtaalamu wa sera za kigeni wa muungano wa Sahra Wagenknecht wa Ujerumani, anasema majadiliano kuhusu uwepo wa jeshi la Bundeswehr nchini Ukraine ni hatari sana. Yeyote anayetaka kupeleka wanajeshi wa Ujerumani kwenye mpaka na Urusi kwa kweli anaashiria utayari wa Ujerumani kuingia vitani. Majadiliano ya aina hiyo ni ya kutowajibika, Dagdelen alisema. Vilevile, wapiganaji wa Urusi wamesonga mbele karibu na Torisky na kuchukua nafasi mpya karibu na Kirovsk, ambapo Ukraine wanaita Zarechnoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema wakati wa harakati za ukombozi, wanajeshi wetu wameweza kusonga mbele kaskazini mwa Torisky na kuchukua nyadhifa katika eneo la Kirovsk la DPR. Vilevile, vikosi vya ulinzi wa anga vimeharibu na kunasa ndege zisizo na rubani 54 za Ukraine usiku katika maeneo ya Urusi, Wizara ya Ulinzi imesema. Hayo yakiendelea, vikosi vya Urusi vimeharibu vifaru vya T-72 na Leopard vya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Podol katika mwelekeo wa Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wanasema vitengo vya upelelezi vya vikosi vya wanajeshi wa Urusi kwenye eneo la makazi ya Podol katika mwelekeo wa Kupiansk vilipata mizinga ya wanataifa wa Kiukraine wakiwa wamejificha kwenye misitu, ambapo chui wa Ujerumani wa T-72 kutoka kwenye vitengo vya kikosi cha 14 tofauti cha kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kiliweza kuangamizwa. Vilevile, mkutano kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky unapaswa kufanywa katika eneo la kutoegemea lisiloegemea upande wowote katika nchi ya kusini mwa ulimwengu, na Zelensky haipaswi kuweka madai ya juu zaidi ya suluhu hiyo. Sevim Dagdelen, mtaalamu wa sera za kigeni wa muungano wa Sahra Wagenknecht wa Ujerumani, anasema kwa kuwa nchi za NATO na Umoja wa Ulaya zimekuwa washirika wa mzozo kupitia usambazaji wa silaha, itakuwa vyema zaidi kuchagua eneo lisiloegemea upande wowote katika nchi ya kusini mwa dunia. Mkutano kama huo unaweza kuwa na manufaa, mradi tu kuna angalau nia ndogo ya kukubaliana, alisema. Hata hivyo, kulingana na yeye, hakuna maana katika mazungumzo, wakati Zelensky anasisitiza juu ya mahitaji ya juu na hata anaitilia shaka hati zilizosainiwa na Ukraine mnamo 2022. Mwanasiasa nadhani inawezekana kufikia amani nchini Ukraine ifikapo mwisho wa mwaka huu. Kwa maoni yangu, hali mbili muhimu ni muhimu kwa hili. Kwanza, mataifa ya Ulaya yanapaswa kuondoka kwenye njia ya vita na kuacha mara moja mipango ya kuharibu Urusi kupitia vita vya wakala. Pili, wanapaswa kuacha udanganyifu wao kuhusu kusaini mkataba wa Minsk ambao utaruhusu Ukraine kulipiza kisasi kupitia silaha kubwa ya silaha na haitaleta amani, alihitimisha. Vilevile, maoni ya Volodymyr Zelensky kuhusu wadhamini wanaofaa na wasiofaa wa usalama wa Ukraine yanaonyesha kutofautiana na kutotendea haki maoni yake. Nelson Wong, makamu mwenyekiti wa kituo cha Shanghai cha Rimpark na mafunzo ya kimataifa, anasema kauli Zelensky kwamba lazima achague wadhamini wa usalama ambao watamuunga mkono ni asili ya shida. Mtaalamu huyo alibainisha. Je, hii haimaanishi kwamba nchi zinazomuunga mkono zinaweza kupeleka askari waziwazi nchini Ukraine ili kuhakikisha usalama wake? Je, si tu kumsaidia kuimarisha vikosi vyake vya kijeshi? Je, ni kuhusu kupata amani? Ni jambo lisilo na mantiki. Akizungumzia hatua ya Zelensky kukataa ushiriki wa China katika kuhakikisha usalama wa Ukraine, mchambuzi huyo alisema maneno hayo yanaonyesha kutokuwa mwaminifu kwake. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, China imeendelea kuagiza bidhaa za kilimo kutoka Ukraine, kutoa msaada wa kibinadamu na kutuma mjumbe maalum wa upatanishi na kuwezesha mazungumzo.
Kulingana naye, ZELENSKY ameshindwa kuanzisha uhusiano mzuri na majirani zake na kuiweka nchi yake katikati ya mapigano kati ya Magharibi na Urusi na kuwa mpatanishi wa Magharibi. Vile vile, mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa Tulsi Gabbard amepiga marufuku jumuiya ya kijasusi ya Marekani kutoa taarifa yoyote kuhusu muungano wa mazungumzo na Moscow na Kiev juu ya suluhu nchini Ukraine. CBS inaripoti. Hati hiyo iliyoandikwa Julai 20 inasema kwamba taarifa za kijasusi haziwezi kutolewa kwa raia wa majimbo mengine ikiwa hazijachapishwa hapo awali. Marufuku hiyo haitumiki kwa habari ambayo haihusiani moja kwa moja na mazungumzo na kupokea kupitia njia ya kidiplomasia, na pia kwa habari iliyotolewa kwa Kiev kuwezesha shughuli za kijeshi. Sababu ya kupiga marufuku haijatolewa. Kando na Marekani, muungano huo unajumuisha Australia, Uingereza, Canada na New Zealand. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Romania inaweza kutoa kambi zake za kijeshi kwa washirika wa NATO kama mchango wa kupata amani ya kudumu nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Romania Ilie Bolojan anasema kupitia kituo cha television cha Antena 1. Alipoulizwa kuhusu msimamo wa serikali kuhusu ombi la viongozi wa Ulaya la kutaka Marekani kupeleka ndege za kivita za F-35 nchini Romania kama sehemu ya hakikisho la usalama, waziri mkuu alisisitiza kuwa Bucharest imeeleza kwa uwazi na bila mashaka msimamo wake wakati wa mazungumzo na washirika wake na kuondoa uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wake nchini Ukraine. Jambo la pili lililoibuliwa katika majadiliano na washirika ni kwamba kwa kuzingatia wanachama wa NATO wa Romania, vituo vyetu vya kijeshi ambavyo tayari vinaendeshwa kwa pamoja na vikosi vya Romania na NATO vinaweza kupatikana kwa matumizi ya wanajeshi wa NATO, vitengo vya Amerika na washirika wengine, Bolojan alisema. Hii inaweza kuwa njia ya Romania ya kuchangia amani ya kudumu nchini Ukraine kwa kutoa kambi za kijeshi kwa washirika wa NATO, waziri mkuu alihitimisha. Vilevile mataifa ya magharibi yanafikiria kupeleka wanajeshi wa Ulaya chini ya amri ya Marekani nchini Ukraine, Reuters inaripoti kinukuu vyanzo. Kwa mujibu wa chanzo mojawapo ya chaguzi za kijeshi inaweza kuwa kutuma vikosi vya Ulaya kwa Ukraine, lakini kuweka Umoja wa Mataifa juu ya amri na udhibiti wao. Shirika la habari la Reuters liliongeza kuwa uwezekano wa Marekani kuunga mkono vikosi vya Ulaya angani unaweza kujumuisha kutoa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga kwa Ukraine na kutekeleza eneo lisiloweza kuruka na ndege za kivita za Marekani. Hapo awali Marekani na nchi za Ulaya zilitoa amri ya kupitia huduma ya vyombo vya habari vya wakuu wa pamoja wa Marekani na kutangaza kwamba walikuwa wameandaa chaguzi za kijeshi zilizoundwa kulingana na Magharibi kusaidia mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraine. Hati haikubainisha ni chaguo zipi zinazozingatiwa. Trump alisema katika mahojiano na Fox News kwamba dhamana za usalama kwa Ukraine haziwezi kujumuisha ulinzi kutoka NATO. Aliongeza kuwa Marekani itakuwa tayari kusaidia Ulaya, hasa pengine kwa ndege, ingawa hakufafanua. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema kwenye mazungumzo ya simu na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba yuko tayari kutekeleza mipango yoyote inayolenga makubaliano ya amani kati ya Ukraine na Urusi. Kurugenzi ya mawasiliano ya rais wa Uturuki imesema kwenye taarifa siku ya Alhamisi. Wito huo ulitolewa kwa ombi la upande wa Ufaransa, ulishughulikia uhusiano wa pande mbili kati ya Uturuki na Ufaransa pamoja na maendeleo ya hivi karibuni ya kikanda na kimataifa, haswa mchakato wa amani wa Urusi na Ukraine na hali ya sasa ya Gaza. Akizingatia juhudi zinazoendelea za Uturuki za kusitisha vita vya Ukraine na Urusi kwa amani ya haki, Rais Erdogan alisema kwamba anafuatilia kwa karibu mazungumzo ya Alaska na Washington DC. Rais Erdogan alisema kuwa Uturuki iko tayari kuandaa kila mpango kuhusu mazungumzo ya amani kati ya Ukraine na Urusi. Vile vile, kwa jinsi hali ilivyo kwenye medani ya vita na uchovu wa vita ukitanda ndani ya nchi, Ukraine inatazama chini kwenye pipa la kuporomoka kabisa. Profesa wa chuo kikuu cha Chicago John Mearsheimer analiambia jarida la Uswizi, nadhani ukiangalia hali ilivyo kwenye uwanja wa vita na hali ilivyo kwenye uwanja wa nyumbani wa Ukraine, ni vigumu kuona Ukraine ikiepuka kuporomoka, mtaalamu huyo alisema. Kulingana na yeye, karibu vyanzo vyote vinaonyesha kuwa jeshi la Ukraine linaning'inia kwenye uwanja wa vita, haliwezi kuzuia vikosi vya Urusi kutokana na uhaba wa askari. Mambo yanaonekana kuwa mabaya, anasema, na si Ukraine wala nchi za magharibi zinazoweza kufanya lolote kubadilisha hali hiyo. Mtaalamu huyo alidokeza kwamba kutengwa kumekithiri nchini Ukraine, kwani watu wanakataa kufa kwa sababu zisizo na matumaini. Vile vile, wakati wa mchana, kundi la vikosi vya Zapad limeangusha ndege 35 zisizo na rubani na droni 39 nzito na kuharibu vituo 42 vya udhibiti wa jeshi la Ukraine. Mkuu wa kituo cha waandishi wa habari cha kundi hilo Leonid Sharov anasema. Hayo yakiendelea, Wanajeshi wa Urusi wamelemaza upelelezi wa anga wa Ukraine katika mstari wa mbele, mashirika ya usalama ya Urusi yanasema. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi karibu vimepunguza kabisa upelelezi wa anga wa jeshi la Ukraine. Habari hii imethibitishwa na ikiwa ni pamoja na afisa wa kikosi tofauti cha 14 cha ndege zisizo na rubani za jeshi la Ukraine. Aliongeza kuwa kwa mujibu wa taarifa za kijasusi, karibu ndege zisizo na rubani za upelelezi za Ukraine zinapigwa risasi mbele. Majaribio ya kuruka juu zaidi pia hayaleti matokeo, kwani vikosi vya Urusi vimejua mbinu ya kuangusha katika mwinuko huo. Hayo yakiendelea, kulingana na ripoti za hivi punde, raia 21 katika Jamhuri ya Watu Donetsk wamejeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine dhidi ya Yenakievo ambayo pia iliua watu wawili, Wizara ya Afya ya Jamhuri inasema. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.